Mkutano wa wajumbe wa chama cha UDA katika ukumbi wa uga wa Kasarani mjini Nairobi ulishuhudia baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao kwa muda wametofautiana na Naibu Rais William Ruto kuhusu mustakabali wa siasa za Mlima Kenya, wakimpigia upato kuwa rais wa tano wa Kenya. Mwaka jana wanasiasa Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri walionekana kutengana na Naibu Rais William Ruto, wakipinga kauli yake kuwa wanasiasa wote wanaomuunga mkono sharti wawe wanachama wa chama chake cha UDA. Hii leo viongozi hao wawili waliongoza vyama vyao kushiriki mkutano huo wa UDA, wakisisitiza kuwa hakuna kiongozi mwema mwenye mustakabali wa kumshinda Naibu Rais William Ruto. Calvin Kodalo na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Wageni mbalimbali walialikwa katika mkutano wa chama cha UDA leo, mkutano ambao ulimpa Naibu Rais William Ruto nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho na pia ruhusa ya kuongoza majadiliano kwa niaba ya UDA kwenye muungano wa Kenya Kwanza.
Say I, Dr. William Samoei Ruto.
Muungano huo ambao ulianzishwa pale viongozi Musalia Mudavadi wa chama cha ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya walipougura muungano wao wa awali wa One Kenya Alliance na kushirikisha vyama vyao na UDA umeendelea kupanuka. Kwa miezi mingi wanasiasa Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri walitofautiana na Naibu Rais William Ruto kutokana na kauli yake Ruto ya kutaka wavunje vyama vyao na kuunda chama cha kitaifa cha UDA, msimamo ambao ulitishia kusambaratisha ushirikiano wao na Ruto. Hata hivyo, Kuria ambaye ana azimio la kuwa gavana wa Kiambu na chama chake Chama cha Kazi na mwenzake Mwangi Kiunjuri wa The Service Party walikuwa baadhi ya walioalikwa, huku Ruto akionekana kulegeza msimamo wake wa awali.
You might be a good leader, you might be a good politician, you might be a good party leader, but one thing I am sure, you are a good human being. And that makes a whole difference. The last time I supported a good human being was when I supported
Ni kweli salamu zenu twazijua Kenya mzima, na twajua UDA kazi ni kazi, na pia sisi ni familia ya Hustler. Pia sisi ni familia ya Hustler, na kama kuna mtu amesoma mengi kutoka kwa Deputy President ni mimi. I listened to that ADC ambayo ilikuwa huko KICC, and we have listened to you today. In fact, we need nothing else now. Kenyans to go to the YouTube, listen to your speech today, listen to their speech, and then they can do analysis.
Kando na wawili hao, mwanasiasa William Kabogo wa chama cha Tujibebe wa Kenya ambacho kilijiunga na muungano wa Kenya Kwanza Jumapili iliyopita na Isaac Ruto wa chama cha Mashinani pia walihudhuria.
Nimekuja hapa mimi mwenyewe kama kinara wa chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party, na sikuvurutwa wala sikusukumwa na mtu yeyote yule. Nimekuja kwa heri yangu mimi mwenyewe, na nataka niseme kinaga ubaga, kama kuna mtu anasikia uchungu kuwa mimi nimefika hapa, nitamwambia pole sana, nitamwambia pole sana.
We also believe that we have got to pay attention to the man living huko mashinani. I have had one of the best speeches in the recent past, which actually go towards solving the problems that we face.
Kutoka Safina, Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi ambaye alikigura chama cha ODM na ambaye ametangazwa kuwania urais kupitia chama cha Safina pia alihudhuria mkutano huo.
Rudia, yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Mara nyingi nimewaambia Wakenya historia ya mimi.
Mpinzani wake mkuu Ruto, Raila Odinga, alizinduliwa kupeperusha bendera wa muungano wa Azimio la Umoja, muungano ambao umesemekana kuleta pamoja zaidi ya vyama 20.
Calvin Kodalo, LookUp TV.
William Ruto,